Kwingineko, mahakama ya Meru leo imempata na hatia ya mauaji ya kikatili Patrick Naweet kwa kuhusika katika mauaji ya mtetezi wa haki za kibinadamu wa kike katika kaunti ya Isiolo, Elizabeth Ekaru. Jaji Edward Muriithi amehitimisha kesi ya mauaji na kuamrisha kufungwa jela kwa Patrick miaka 30. Na kama Paul Kirobi anavyoarifu, Elizabeth Ekaru aliuliwa kikatili Januari 3 mwaka 2022. Kesi hiyo imechukua miaka 3 sasa.
Siku ya Alhamisi itasalia kwenye kumbukumbu za daftari baada ya mahakama ya Meru kuamuru kwamba mlinzi Patrick Naweet afungwe miaka 30 gerezani kwa kuhusika na mauaji ya Elizabeth Ekaru, mtetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Isiolo. Hii ni kulingana na jaji wa mahakama kuu mjini Meru, Edward Muriithi, kuamuru kwamba ushahidi uliowasilishwa umetosha na kwamba Naweet amepatikana na hatia ya mauaji ya kikatili.
Pursuant to section 3332 proviso of the Criminal Procedure Code, the sentence of 30 years shall commence on 17th of January 2022, the date when you, the accused, were arraigned in court and remanded to await your trial. That is the order of the court delivered today, the 24th October 2024.
Kesi hii ambayo imekuwa mahakamani kwa kipindi cha miaka 3 sasa imefikia kikomo. Mashahidi ambao ni pamoja na mtaalamu wa uchunguzi wa kisayansi walisema Naweet alimjeruhi Ekaru kwa shambulio baya kufuatia mzozo wa mpaka wa ardhi. Elizabeth Ekaru ambaye alikuwa mtetezi wa haki za kibinadamu na haki za wanawake aliuliwa kikatili Januari tarehe 3 mwaka 2022 kwa kuchomwa kisu huko Kambi Garba katika kaunti ya Isiolo alipokuwa akihudhuria mazishi. Patrick alisema Ekaru alimpiga kofi na yeye naye akampiga kwa rungu aliyokuwa nayo. Naweet alidai kwamba walipambana kwa muda na Ekaru kisha akamwangusha chini, akalala juu yake na kumshika shingoni na kumpiga kwa jiwe.
Miaka 30 ni ndogo, at least ataweza kutembelewa na watu wake katika gereza. Lakini Elizabeth ambaye ameacha watoto yatima na hawana baba na mama, at least itakuwa ina console kiasi kuliko vile ingekuwa kama hajaweza kuhukumiwa. Hii itakuwa ni funzo kwa wale ambao wamezoea kuchukua hatua kwa mikono yao. At least watajua kwamba kuna nchi ina sheria na kuna njia mingi za kutatua mizozo ya aina yoyote.
Njia ya kutatua mizozo katika karne ya sasa si ya kuuana, si ya kupigana, ni ya kutumia zile mbinu ambazo tumepewa kikatiba, mbinu moja ikiwepo kuja mahakamani na kueleza shida zako kama una chochote ambapo unataka.
Agosti mwaka huu, Naweet alikuwa amepinga kuhusika na mauaji, ila alikiri kwamba walipigana na marehemu, akasema kwamba alijaribu kujizuia na kumzidi nguvu mwanaharakati Elizabeth Ekaru. Paul Kirobi, TV47.